Dr. Luzila John, takwimu zinaonyesha kwamba 50% ya vifo vyote vinavyotokea Tanzania ni matokeo ya magonjwa yasiyoambukiza. Lakini takwimu hizo hizo zinasema kwamba 71% ya wanadamu wote tunaokufa duniani ni matokeo pia ya magonjwa yasiyoambukiza. Na nikapata swali, kwa nini magonjwa yasiyoambukiza? Yaani magonjwa yasiyoambukiza ni nini? Lakini pia wanaume wana jambo ambalo linatikisa sana akili zao na hisia zao, ya kwamba kuna kitu kinaitwa tezi dume. Hii tezi dume imekuwa hatarishi kwa uhai wa kina baba walio wengi. Naam, japo kwa dakika chache hizi unaweza ukatuambia kwa nini 50% vifo magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia ukatueleza hii tezi dume kwa ufupi ni nini?
Wanaume, Asante mwenyekiti kwa swali lako zuri.
Hakuna kutulia.
Ndani ya siku tatu hizi tumejifunza mambo mengi sana wanaume. Kama ulivyouliza mwenyekiti, ni kweli takwimu ni sahihi. Vifo vingi vinavyotokea ni kwa sababu ya magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Kwa takwimu za kidunia ambazo zilitoka mwaka jana mwezi wa 11, maana mwezi wa 11 huwa inakuwa ni mwezi kwa ajili ya awareness ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, elimu kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa mwaka jana kwa Tanzania iliazimishwa Mwanza, na takwimu zinaonyesha 71% ya vifo vyote ni kwa sababu ya magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Wakifa watu 100, 71 watakuwa wamekufa kwa sababu magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Ila kwa takwimu za Tanzania zinasema zaidi ya 50% ya vifo vinavyotokea ni kwa sababu ya magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Tulijifunza vitu vingi sana. Kwanza tuliangalia nini maana ya magonjwa sio ya kuambukizwa. Tukasema ni ugonjwa ambao hausambai kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, aidha kwa kumshika mkono, kwa kuchangia maji, kwa kulala pamoja, kwa kufanya tendo la ndoa. Ni ugonjwa ambao hautokani na hivyo. Na tukajifunza kuna aina mbalimbali ya magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Kwa umuhimu tukajifunza kuhusu magonjwa matatu: magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, ila pia magonjwa ya figo. Kuna magonjwa mengi kama ya kansa, kuna magonjwa ya migongo, magonjwa ya magoti, lakini sisi tulijikita zaidi kwenye magonjwa matatu: ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa figo pamoja na kisukari. Na tukaona viungo vikuu ambavyo vinashambuliwa na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Tuliona cha kwanza ni moyo, cha pili ni ubongo, alafu cha tatu ni figo. Ni viungo ambavyo ni muhimu sana kwa maisha ya kila siku. Tukasema moyo usipofanya kazi hata kwa dakika moja, uwezekano wa kuishi unapungua. Vile vile ubongo, watu tumekuja hapa, chochote unachofanya kinakontroliwa na ubongo. Ila pia tukajifunza kuhusu umuhimu wa figo. Kila siku watu wanakula, wanakunywa maji, wanakunywa vinywaji, lakini miili haivimbi. Kwa kuna kazi, kuna kiungo ambacho kinafanya hiyo kazi ambayo tukasema ni figo. Ila pia tunapata sumu pia katika mwili wetu, na figo ndio inafanya hiyo kazi. Sasa katika magonjwa tukasema kuna visababishi ni kwa nini haya magonjwa yanakuwepo sana, na data zinaonyesha kadri ya siku zinavyoenda ndio kuongezeka kwa magonjwa yasiyo kuambukiza yanaongezeka. Tukasema sababu yao mojawapo ni mtindo mbaya wa maisha. Kwenye mtindo mbaya wa maisha tukajikuta tukaangalia kuna ulaji, watu wanakula bila kufuata taratibu za ulaji. Ila pia tukajifunza kuhusu mazoezi. Watu wengi unakuta nature ya kazi tunazofanya hatufanyi mazoezi yoyote. Na tukashauri namna nzuri ya kufanya mazoezi ambayo itakukinga na kupata magonjwa ambayo magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Tukasema at least kwa wiki moja mtu afanye mazoezi mara tatu, na akifanya mazoezi angalau afanye zaidi ya nusu saa. Na kuna viashiria ambavyo vinaweza vikaonesha kwanza kwamba haya mazoezi yamefaa kwa ajili ya kujizuia au kujikinga na magonjwa ya kuambukiza. Tukasema mtu utoke kijasho chembamba, au ukiwa unaongea usiweze kuongea sentensi nzima, utafute pumzi. Lakini kama umefanya mazoezi alafu unaweza ukaimba au ukafanya kazi kama ukaongea kama kawaida, yale mazoezi hayafai kwa ajili ya kujikinga na magonjwa yasiyo kuambukizwa. Tukaona sababu zingine ni pamoja na umri. Kadri unavyokuwa Unakuwa na uwezekano mkubwa pia wa kupata magonjwa yasiyo kuambukizwa. Ila pia tukasema biological factor au genetic, kwamba kuna magonjwa mengine yanakuwepo kwenye familia zaidi. Unajua kwamba kuna hii familia watu wana shida ya pressure, kwenye hii familia watu wana shida ya moyo au wana shida ya kisukari. Hizo ni baadhi ya risk factor ambazo tulijifunza, ila kwa nje, ningekuwa nje pia ningeongelea kuhusu pombe na tumbaku. Lakini kwa kuwa najua ndani ya kanisa hatutumii pombe wala tumbaku, hizo pia zimeonyesha ni visababishi vikubwa vya watu kupata magonjwa yasiyo kuambukizwa. Na tukasema kwamba ubaya wa magonjwa yasiyo kuambukizwa, hasa hasa shinikizo la damu, wengi hawana dalili. Kwa hiyo mtu utakuwa unaona huko tu vizuri, kumbe presha yako iko kubwa. Na tukasema kwa sababu haya magonjwa yanaanza zaidi kwenye miaka 40, tukasema ukishafikisha miaka 40 unatakiwa kuwa unafanya check up kila mwaka kwa ajili ya presha yako. Maana wengi wamekuja kugundulika na presha baada ya kuwa wameshapata complications au madhara ya shinikizo la damu. Na jamani, tumeona matokeo ya watu wenye shida ya presha sio mazuri. Mtu ukishapata shida ya moyo, tukasema asilimia kubwa ya watu ambao wana shida ya moyo ni kwa sababu hawakutibu pressure, hawakutibu shinikizo la damu. Ila pia tukasema kuna watu wanapata viharusi au stroke inajulikana. Hiyo sababu kubwa ni kuwa na pressure ya juu au shinikizo la damu. Ila tukasema sasa hivi kuna mlipuko mkubwa wa watu kupata magonjwa ya figo. Na utasikia kwamba mtu anasafishwa figo na kila ukisafishwa kwa wiki ni mara 3. Na kila ukienda kusafishwa gharama yake ni kama 250,000 mpaka 300,000. Kwa hiyo gharama ya kusafisha figo ni kama milioni 1 kwa wiki. Kwa hiyo kwa mwaka, kwa mwezi mzima tunaongelea milioni 4. Na data au takwimu ambazo ilikuwa siku ya figo duniani ilikuwa mwezi wa 3. Kwa hapa Tanzania, takwimu zinaonyesha asilimia kubwa ya wagonjwa ambao wanapata matibabu ya figo ni kwa sababu ya shinikizo la damu ambalo halikutibiwa mapema. Kwa hiyo jamani, kitu cha kwanza lazima tufate zile tujikinge na zile risk factor au visababishi vya ugonjwa yasiyo kuambukizwa ili tujiepushe kupata haya magonjwa. Lakini tukipata haya magonjwa tupate ushauri mapema, aidha wa ushauri sio wa kutumia dawa, inategemea na umekutwa na stage gani yale magonjwa, au tumie magonjwa kujikinga kupata madhara makubwa yanayosababishwa na shinikizo la damu na magonjwa mengine yasiyo kuambukizwa. Kutokana na muda naona mwenyekiti ananiangalia sana, niongelee kwa ufupi kuhusu tezi dume. Tulijifunza sana kuhusu tezi dume, tujifunza vitu vingi kuhusu tezi dume, na watu wengi walikuwa wanajua mtu kusema tezi dume ni ugonjwa. Tezi dume ni kiungo mojawapo katika uzazi wa mwanaume. Lakini tukajifunza magonjwa makuu yako mawili kwenye tezi dume kikiungo. La kwanza ni uvimbe wa kawaida wa tezi dume au wanasema BPH, benign prostate hyperplasia, ila pia kuna kansa. Tukaona ukubwa wa hili tatizo, tukasema visababishi ambavyo vinaweza kusababisha mtu kupata shida ya tezi dume ni umri. Umri ni kitu cha kwanza. Kwa kadri unavyokuwa uwezekano wa kupata tezi dume unaongezeka. Na tukasema takwimu zinaonesha watu wenye miaka 60, ukichukua watu wenye miaka 60 alafu ukacheki kwa tezi dume, asilimia 50 watakuwa na tezi dume. Ukichukua watu wenye miaka 85 na kuendelea, ukipima tezi dume tukasema asilimia 80, asilimia 90 watakuwa na shida ya tezi dume. Tukawa tumesema pia kuhusu complications au madhara, kwa nini mtu asipopata matibabu mapema, matibabu ya tezi dume mapema atapata madhara gani? Dhara mojawapo tulisema watu wana uwezekano kuwa na ugua UTI mara kwa mara. Kingine tukasema watu wanaweza wakapata shida ya figo vile vile. Kwa hiyo tunasema sababu ya kwanza mtu kupata shida ya figo ni pressure, sababu ya pili ni kisukari, lakini sababu zinazofuata ni pamoja na mtu kuwa na tezi dume. Lakini pia isipopata matibabu mapema unaweza ukatengeneza vimau kwenye njia ya mkojo. Unaweza kuwa na mawe kwenye kibofu cha mkojo, ila pia inaweza kapanda mpaka kwenye figo. Lakini pia tukasema wana uwezekano pia wa kuwa na kojoa damu. Mtu anaweza ikampelekea mtu kupata upungufu wa damu. Tulijifunza vitu vingi pia kuhusu dalili zake ni nini, kuna vitu gani utavipata, ukivipata unahisi utakuwa na shida ya tezi dume, kuongezeka ukubwa wa tezi dume. Tukasema watu hao wanakojoa mara kwa mara. Tukasema watu kukojoa mara kwa mara sababu kubwa ni kisukari, lakini pia tezi dume ikiwa imekuwa sana inaweza ikasababisha mtu kukojoa mara kwa mara, lakini mkojo wake unakuwa ni mdogo. Na dalili nyingine ni kama mtu anakojoa lakini anashindwa kumaliza mkojo.
Anatoka hapa anarudi, anatoka kujisaidia dakika moja anarudi tena amesikia amebana kukojoa. Lakini pia tukaona sababu na nini zingine, watu wanatumia nguvu nyingi kutoa mkojo. Na dalili zingine ambazo tuliziona ni kwamba mtu wakati wa kukojoa anakuwa anakojoa na anasitisha, anaendelea anasitisha, na tunasema hesence. Kwa hiyo tunaona dalili mbalimbali za mtu kuwa ana shida kwenye tezi dume. Asante mwenyekiti.
Naam, asante. Lakini pia nakumbuka kuna msemo ulitokea hapa sasa kwamba wale wote waliojenga nje ya beacon wako kwenye danger zone. Sijui nje ya beacon ni nini? Kwa ufupi sana.
Nimesema magonjwa mengi ambayo yanasababisha magonjwa sio ya kuambukizwa, sababu namba moja ni kuwa na uzito uliokithiri. Kwa tulikuwa tunatoa pia huduma kwa ajili ya kupima uzito na urefu. Kwa hiyo tunaangalia uwiano wa uzito na urefu. Uwiano unatakiwa uwe chini ya 25. Kwa ukiwa na 25 na kuendelea, tunasema uzito wako umezidi. Kwa hiyo tunaanza na kuna obesity au kuna overweight. Kwa uzito na uwiano na urefu unahusika sana na magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo unakuwa na uzito kwa urefu unaotakiwa unatakiwa chini ya 25. Watu waliopima pia walipata ushauri.
Naam, nami nilikuwa miongoni mwa watu niliojenga nje ya beacon, lakini sasa niko kwenye mkakati wa kujenga ndani ya kiwanja. Naam.